Bwana, kuna mechi kali kati ya Johnson Cargo pamoja na Arusha Cargo, na nipo na wasemaji wa timu zote mbili, wametulia kweli kweli. Mambo ni mazuri kweli kweli. Nipo na Mabruk, lakini pia nipo na mwenzake kutoka Arusha Cargo. Wana mechi ya kirafiki, mechi ya kibabe kweli kweli ambayo itachezwa pale Ngarenaro. Wenyewe watazungumza namna ambavyo wamejipanga na namna ambavyo mambo yalivyo. Bwana Mabruk, mambo yanaenda?
Mambo poa sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kumekucha tena, ni mchana na tunaelekea jioni katika bonanza letu la Team Johnson Cargo na Team Arusha United Cargo.
Bwana sawa kabisa bwana, uko fresh bwana?
Mimi niko fresh.
Bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdul Karim aka Dula.
Dula mwenyewe.
Ndio.
Mbona kama unaongea kiuoga uoga hivi kama unamuogopa Johnson Cargo?
Hapana.
Arusha United Cargo unamuogopa?
Arusha United Cargo. Mimi siogopi.
Tena amebeba jina la mkoa kabisa.
Sasa ndo hii ndo nembo ya mtaa. Yaani ukisikia nembo ya mkoa ndo sisi. Na sisi ndo wasafirishaji wakubwa wa mizigo hapa Arusha. Leo tumejiandaa pia kwenda kushiriki na wao wenzetu, majirani zetu, ni ndugu zetu, kwa sababu mipira pia unajua ni sehemu ya kuunganisha undugu, na mpira sio uadui.
Ni urafiki.
Kwa hiyo kama marafiki zetu sisi tumetafuta mechi na tumeandaa mechi, na Mungu akipenda inshallah saa 10 tutakutana pale Ngarenaro uwanjani. Kwa hiyo yote atakayeweza kufika basi tunamkaribisha.
Na wachezaji wenu wamejipanga vipi?
Sisi tuna wachezaji wa moto. Hao walioko wenyewe huko Johnson Cargo walikuwa ni Arusha Cargo. Kwa hiyo sisi ndo chimbuko. Ukisikia chimbuko ndo sisi.
Kwamba unaweza kusema kwamba hata mwamba hapa naye alitoka huku.
Hiyo iko wazi.
Alikuwa
Yaani hiyo iko wazi, anajua. Yaani au unajua kuna yule mtoto akiamua kuondoka nyumbani bado atabaki kuwa mtoto.
Unampa baraka tu.
Unaambia sawa kajitafute, lakini usidharau. Sasa kidogo walikuwa wanataka kudharau sehemu. Sasa sisi leo tunaenda kuwaonyesha kwamba sisi ni wakubwa tu.
Bwana sawa kabisa bwana Mabruki, mzee wa fact mwenyewe. Nadhani kwamba umemsikia ndugu yako Dula hapa akitema cheche zake namna ambavyo wamejipanga, lakini pia namna ambavyo wataenda kuwakabili.
Ndio.
Nyie kama Johnson Cargo mmejipanga vipi bwana?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndugu zetu waliweza kutupa taarifa mapema. Naweza nikakwambia asilimia 99.99 vijana wako kamili, wako vizuri. Na ninavyoongea na wewe vijana hawezi kumuona mchezaji yoyote, vijana wako kambini, wanasubiria ni wakati gani tunatoka kambini kwetu kuelekea katika uwanja wa Ngarenaro. Kitu kingine ambacho nataka nizungumze, nataka nitoe kwa nini tuna share sisi Arusha United Cargo na Johnson Cargo. Arusha United Cargo ndo kampuni mama ambayo Johnson Cargo wametokea humo. Kwa hiyo alichokizungumza amezungumza sahihi, amezungumza fact. Na sisi walio wengi asilimia ya wafanyakazi wa Johnson Cargo Transport tumetokea katika upande wa Arusha United Cargo. Kwa nini tunashare nao? Kwa sababu sisi na wao ni wamoja, sisi ni ndugu. Yaani the way unavyoizungumzia Arusha Cargo unazungumzia sehemu ambayo mimi niko Johnson Cargo, lakini asilimia 70 ya ndugu zangu wako katika upande wa Arusha United Cargo. Huyu mwenyewe anayezungumza ni miongoni mwa familia yangu. Aliyeshika kamera mwenyewe ni miongoni mwa familia yangu. Hapo uwanjani pia kuna wadogo wadogo, lakini sasa kwa sababu sisi tunaelekea kuzeeka, tuna vijana ambao wanaweza kufanya kazi.
Na mnawajenga upya.
Tumewajenga upya na tuna watu, vijana wanasumu kweli kweli. Yeye anazungumza kwamba sisi tulijaribu kwamba kuonesha kwamba tunadharau. Nataka nimwambie asilimia 99.99 vijana wetu wako kamili na wako vizuri kwa ajili ya mpambano wa leo. Wanasema ni mechi ya kirafiki na ni kama bonanza, lakini nataka niwaambie wakija uwanjani wanategemea ni mechi ya kirafiki, watakuja kuangukia pua shehe. Wataangukia pua na inawezekana wakaenda kuokota zaidi ya goli 5 pale katika uwanja wa Ngarenaro. Kwa hiyo anatakiwa kujiandaa na awaambie kabisa hii ni bato. Yaani hii ni bato, gonga gonga gonga, lazima kwa namna yoyote hawawezi kuchomoka. Kwa sababu tunataka tuwaoneshe sisi ni wadogo. Yaani ukizingatia katika kampuni sasa hivi kampuni yetu ina miaka 10, imeanzishwa mwaka 2015 mpaka sasa hivi tuna miaka 10, lakini tunataka tuambie kampuni mama hii ambayo imetuzalishia Johnson Cargo, tunakwenda kuwaonesha sisi ni wakubwa. Fikra zao ni za kizamani na ndio maana wao ndo wakubwa, lakini fikra zetu za kisasa na ndio maana tunakwenda kuonesha soka la kisasa. 100% Abdul Karim, na kuahidi utaokota sio chini ya chuma 3 katika uwanja wa Ngarenaro.
Bwana na zawadi ziko vipi mshindi? Maana ni kama bonanza, lakini kwenye bonanza lazima mshindi apate zawadi kufariji, lakini pia na vitu vingine. Zawadi ziko vipi?
Kwa sasa hivi tulivyoanza, tumeanza kidogo, kuna kitu chochote tumeshare sisi na wao ambacho kikionekana atakayepata matokeo atakwenda kuchukua kile pale. Lakini hii ni kama mwanzo, tunaanza kujitafuta. Tunaangalia mwitikio utakuwa ni namna gani na namna gani tunaweza kujenga timu zetu. Baada ya hapo tutakuja na zawadi nono, zawadi ambazo hazitahusisha sisi tu tunaozungumza hapa, zawadi ambazo zitakwenda kumhusisha Bwana Sebastian John Malisa kwa kampuni ya Johnson Cargo na Bwana Michael Martin kwa kampuni ya Arusha United Cargo. Tutakwenda kuwahusisha matajiri wapambanie timu zao na watatuletea zawadi kubwa, lakini tunaanza sisi kujitafuta kwa namna hii, kwa sababu tuna mifano mingi ya timu kubwa ambazo ziliwahi kupanda ligi kuu kwa kutokana na michezo kama hii hapa. Tunaizungumzia timu kama Stand United ya Shinyanga. Walikuwa ni chama la wana, walikuwa ni wapiga debe wa pale Stand, wakapambana wakawa timu kubwa, wakaingia kwenye ligi.
Chama la wana ile.
Tunaizungumza timu ambayo sasa hivi inaiwakilisha nchi katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Timu kama Azam FC walikuwa ni watu wanabeba majuisi ya Azam yale ya Bakhresa, alafu jioni wanapata muda kidogo wanakwenda kutrain kwenye mazoezi, na mwisho wa siku unaiona Azam inapanda ligi kuu.
Napiga mazoezi.
Mpaka sasa hivi tunavyoizungumza, inawezekana ndo klabu tajiri zaidi hapa nchini Tanzania kwa aina ya rasilimali pia walizonazo na mambo mengi na hapa na pale, na ni timu kubwa kwa sababu tayari inaiwakilisha nchi katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Jana yenyewe imepata ushindi. Kwa hiyo na sisi tukiwa wadogo wadogo hivi tunajitafuta, tuna uhakika hii ni mechi ambayo tumeandaa ni ya Bonanza, lakini tunaweza kutengeneza timu moja ambayo tutapata cream kutoka katika timu Johnson Cargo na timu Arusha Cargo.
Mtatoboa tu.
Hapa zipo kampuni nyingi, kuna timu Rakibu na wenyewe tutataka tujoin nao, tuna timu S Cargo tunataka tujoin nao ili tutengeneze timu yetu, angalau tunaweza tukasema timu ya wasafirishaji na wabebaji mizigo wa Arusha itakuja kufanya mambo makubwa, kwa sababu tunaona timu za taasisi nyingi zinakuwa zinafika mahali zinafeli, lakini sasa sisi tutajitafuta na naamini insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutajipata na tutapata vijana, hata tusiposhiriki ligi kuu, lakini tutapata vijana ambao watakwenda kutuwakilisha. Tutaweza kutoa mmoja mmoja atatuwakilisha timu kama icon ya timu sio mkoa tu, icon ya wabeba mizigo na wasambazaji mizigo katika jiji la Arusha.
Mkoa Arusha. Bwana sawa kabisa. Bwana Dula, neno lako la mwisho kwa mpinzani wako mechi ya siku ya leo. Amezungumza mengi. Unamwambia nini lakini pia na wadau ambao wanakutazama sasa hivi?
Vipo vingi vya kumwambia. Kwanza mpinzani wangu anajaribu kujitetea, anajaribu kuleta vitu ambavyo kwamba vile yani tupunguze ile kasi. Yeye ameshasema sisi ndio kampuni kubwa. Mimi ninachomhakikishia leo ni ushindi mkubwa. Vijana wangu wameshajipanga. Yaani huwezi kuamini. Tokea jana vijana tuliwaambia kuna mechi, vijana wengi wamekaa wanalia, wanauliza muda ni saa ngapi?
Sasa kumbe umewaambia jana
Umeona? Kwa hiyo sisi ni muda wote. Yaani hao hata wakituamsha hata saa 8 za usiku kuna mechi.
timu iko kambini.
Nachokuhakikishia ndugu yangu, hawa lazima wakae.
Nataka nimuongezee kidogo.
Kwa
Timu ipo kambini. Sisi timu yetu hatujawaambia jana. Vijana wako na hali na morali, wamejipanga. Kama timu yako umeiambia jana kwamba kuna mechi brother, angalia usije ukadhalilika katika uwanja wa Ngarenaro. Sisi tutakupiga tu, hatutakuhurumia wala hatutakuonea huruma ya aina yoyote. Haijalishi wewe ni familia. Mambo ya familia mimi na wewe katika dakika 90 nitaweka pembeni.
Unaweka pembeni.
Tukimaliza dakika 90 ndio tutarudi sasa ndugu wetu, tutarudi pale pale.
Mnarudisha.
Lakini nakuhakikishia kama ndugu yangu umewaambia wachezaji wako jana, alafu leo ndio mechi, akajipange, kajitafute tena labda katika game inayokuja. Hii ya leo mpaka sasa hivi kwa neno hilo naona naongoza 2-0. Kwa hiyo tutakapoanza kufunga goli usiseme ni goli la kwanza, tutakuwa tunapiga goli la tatu na kuendelea.
Bwana sawa bwana, umecheka sana. Ulikuwa unamalizia hapo kabla hatujamaliza. Umecheka sana.
Nimefurahi kwanza. Unajua maneno mengi kama ya Ally Kamwe.
Angalia kwa kule hivi bwana Dula.
Maneno mengi kama ya Ally Kamwe, lakini mwisho wa siku kelele, hamna tena kuongea.
Chenga.
Kwa hiyo nilichokuwa tunaomba pia kwa yeyote ambaye ataweza kufika uwanjani, yeye aje kuangalia burudani. Mimi ninachomhakikishia kwamba ni ushindi. Mimi ninachomhakikishia kwamba sisi tunawafahamu uzuri. Huyu ni mzee wangu. Leo asubuhi nilimpigia simu kumsalimia mara ya mwisho, kwa sababu muda tunaoelekea hakutakuwa na salamu tena, itakuwa ni kazi.
Kazi kazi.
Nimeshamwambia mzee wangu leo, salamu aleikum mzee. Tumesalimiana mzima, familia mzima. Sasa hiyo saa 10 inshallah tukifika pale patakuwa hamna salamu, ni kazi. Baada ya hapo ndo tutasalimiana tena, tutajuliana tena hali. Vipi? Kwema kwema, mambo mengine yataendelea. Lakini nilicho pia kingine tunachoomba pia, tunaomba mpira huo wa amani. Tunaomba mpira wa amani.
Kusitokee vurugu vurugu nini.
Isitokee vurugu wala, kwa sababu sisi wote ni ndugu kama tunavyosema. Japokuwa kweli tunaenda kucheza, lakini pia tucheze kwa amani, tumalize pia kwa amani.
Sawa.
Isitokee tena eti Tukikhtilifiana sisi na wao tena kugombana itakuwa sio kitu kizuri.
Itakuwa changamoto.
Sisi tunachotaka sisi ni amani. Kwa hiyo kama kuna vijana wao labda wenyewe labda sio watu wa amani, waambie sisi ni watu wa amani.
Bwana pamoja sana.
Mimi nakuongezea, yani kama kuna watu wavunjifu wa amani wanapatikana katika kampuni hii ya Arusha United Cargo. Mimi mwenyewe nilikuwa miongoni mwa memba wa hii kampuni. Nilikuwa mfanyakazi humu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu nawajua, brother, ninachokuhakikishia, si utakuwepo brother? Si utashuhudia mechi? Nakwambia kama vurugu anayoisema yoyote aina yoyote itakayotokea, wataianzisha labda wao, lakini sisi tunawaambia tuliza mpira chini. Operation okota magoli ndani ya goli la Arusha Cargo, hatuwaachi salama. Haki ya Mungu, hatuwaachi salama. Kajiandaeni, sisi tunakwenda kuwapiga. Lakini pia kwa kumalizia, msikilizaji na mtazamaji, usiache kusubscribe, kucomment na kulike. Mvumo TV tuko na wao.